Hao watu wawili wakaingia ndani ya gari. Dem na Charlie. You know, most of the time usiku kuna kwanga na vituko vingi sana. So hao watu wawili wakaingia ndani ya gari. Mimi nimejipa shughuli, nimeangalia, nimeona, nimeconfirm mahali wanaenda. Kaanza kudrive. Mimi huyo nimeshikisha gari. So nikaanza kusikia gari zinaanza kumove move. Kashindwa hapa kunaendaje? Huku nyuma kuna shake shake tu. Kuangalia hivi kwa driving mirror, sema napigana kiss. Unajua mimi nilikuwa nimeweka ngoma juu. So jamaa ananyonyana huku nyuma, ananyonyana, wamenyonyana ile passionately. Imefika at a point. Yeah? Imefika at a point they can't control it. Sasa nikajipa shughuli. Nasikia tu mademu. Oh. Wacha nikaanza kuchemuka. Kaanza kuchemukwa bana. Pia mimi nikasikia, pia mimi kimeanza kuniumania. Pia mimi nimeanza kuchemuka mazee. Nachemka, unajua mtu kama mimi mwenye najua maneno ya kudinyana. Nikishasikia hizo sauti bana naanza nasikia nikaa nachemka bana. So nikasikia nikafeel kama ni mimi ndio nafanya hiyo mambo. Kuni sasa hiyo imekauka, kuni imekauka. Na hawa stop, yani hawa ni wanapandisha, yani ndio wanazidi mazee. Nikasikia oh, haki ni mimi. Can you imagine ndani ya gari watu watatu, huyu dem ni mmoja. Kajiuliza huyu dem anataka threesome nini? Ha? Mazee pia mimi nimepanda. I'm driving. Kidogo. Vum. Huyu dem amekalia huyu msee juu. Hapana. Hapo mali imefika imetosha. Nikasema, oh. Ai, wewe, Hapana, nikashindwa kujicontrol. Nikaweka gari kando. Nikamwambia ni nini bwana? Ni nini? Sasa wakati niligeuka, nilisimamisha hivi gari nikageuka nikawaangalia, wakashtuka kidogo. Lakini huyu jamaa ameshika huyu dem hataki itoke ndani. Na huyu dem pia amepiga tu Nikamwambia hapana, wacha tufanye sisi wote sababu hapa mahali imefika hapana. Buda akageuka, nini nini? Ufanye nini? Kamwambia Buda hamwezi nifanye hivi. Yeah? Hata mimi ni binadamu bwana. Hii kitu tutagawana tu sisi wote. La sivyo. Mwache nitulie kwanza. Msimamishe, mwache hii game alafu mngoje nitulie. So dem akageuka akaniangalia hivi. Dem bado anataka kitu. Ambia mimi usiniangalie hivyo mazee. Hata pia mimi unaona hata chuma yangu imesimama. Siko poa. Hapana. So dem akaamua acha watulie. Juu mimi niliwaambia haitaendelea hivi. Kama mtanipea hata pia mimi nigonge kitu alafu tuendelee sawa. So msee akajam. Akamwambia wewe nda jam tu. Lakini kitu mtanipea ama muache hii game. Kitu mtanipea ama muache game. Lakini to be honest mazee, Kuni 9. Ai, nilikuwa nimesikia nimechemka mazee. Yaani ushaifeel ile uko karibu na dem. Alafu unasikia kale ka harufu. Unasikia, unajua ile harufu ya kudinyana. Hiyo harufu mazee vile inakupandisha mori. Nilisikia tu ni mimi mazee.
Nikamwambia huyu msee na huyu dem mazee hamjafanya poa. Sasa mimi nitashinda tu hii gari inanuka tu kudinyana. Eh? Mimi nitakuwa nashinda tu nyege nyege nyege. Eh? Ah. Mazee hamjafanya poa. Kamwambia basi hata nipatie tu niguse basi. Buda uguse nini? Uguse nini? Kama si nyinyi ndio mmeanzisha hii game. Wacha nipatie tu hata niguse tu basi, niguse tu hapo hivi juu alafu nisikie poa. Ah, hiyo dem bado anataka tu. Dem anafanya nikaa anafungua hivi mguu. Jamaa amekuwa mkali. Nini wewe? Dem anafunga mguu. Ah. Kaambia mimi mtanifanya vile mnanifanya hivyo. Mazee chuma imekauka. Ah. Hiyo experience. Yaani mazee wazee walikuwa wanataka, yaani walikuwa wanataka kumaliziana ndani ya gari bana, na mimi na drive. What a night. What an experience. Wakawacha game. Lakini dem akakuja akajirealize baadaye, aka apologize. Akasema ni sawa. Unajua ni sometimes we cannot control the situation, but this is a business property. It's a PSV. Huko unafaa kufanya hivyo. Unafaa unajichunga, unajiangalia, unajiheshimu pia. So tukaendelea kusafirisha mpaka tukafika home mahali walikuwa wanaenda. Katika barabarani nikamwambia mazee, mtalipia hii, mtalipia, mwezi nifanyia hivi. Mwanaume akakuwa mkali, nikamwambia okay, hiyo ni emotional damage na ku have sex in public. Kaambia hiyo will pay for it. Kaambia dem, huyu mwanaume wako anakaa jeuri, so acha tuende tu police station alafu tumalize hii story huko. Dem akatense, akaniambia bana, niambie tu nataka how much. Akakumbuka, hey, nyege. Kuweka mkosi ndani ya gari. Kamwambia wewe utanipatia thao 5. La sivyo acha tuende mbele. Dem alikubali, akapeana at the end of the trip walipeana hiyo thao 5. Mimi thao 5 imechangamsha mwili, nyege imeshuka, nikakunywa maji baridi, nikapiga spray kwa viti na maisha ikasonga. So if you are watching this and you are a rider na uko na tabia ya kudinyana ndani ya gari ya PSV, si public PSV, my friend, respect that business. Hiyo ni ofisi ya mtu, iheshimu. Hata kama pombe imekufikisha wapi, iheshimu mazee. Sababu can you imagine mimi nilikuwa nimechemuka hivyo? Ha? Sina msee mwingine pia atachemuka tu akwambia sasa mimi kama imekuwa mbaya na atakudinya. Ikuwe ni rape case, lakini haitakuwa rape case sababu mlikuwa watu watatu hapo ndani ya gari, wewe, dem na wewe, threesome. Hapa, huyo mwanaume, cheza. Cheza. Hala.